MALU na DULIVANI mahusiano yao yalianza vipi? Yalianza DULIVANI alikuwa anaenda kumchukua MALU kwao, anamwambia nimeshafika getini nchonche. Anaenda MALU anaenda anachanganyikiwa huko, anafanya yao, anafanya kila aina anachotaka, anarudishwa. Mambo mtoto yakamnogea, mambo yakawa matamu, akawa anatoroka usiku. Ikifika saa 4 anasema kwao, nyumbani kwao wanalala mapema sana, yani saa 2 saa 3 wao wameshalala. Sijui alikuwa anakaa na bibi yake, ameloa bibi yake sana. Kwa hiyo saa 2 saa 3 washalala. Yeye anasubiria ikifika saa 4 ananyata taratibu, anaondoka na ufunguo wa spare, anaenda kwa DULIVANI. Kaa wewe, wanafanya mambo yao usiku kucha. Watu sisi tuko busy tunaomba, wao wanafanya mambo yao huko usiku kucha. Wametoka saa 11 anarudi. Oh. Saa 11 anarudi nyumbani. Anarudi nyumbani, bibi yake akamwambia, mbona umebadilika binti? Wewe unalala saa 11 saa 12 hivi. Wewe wakati wenzako wanaamka washughulike hapa na pale, wewe ndo unalala mwenzetu. Kwa nini umekuwa hivi, umebadilika? Kumbe bibi akasema huyu kuna kitu. Bibi siku moja akamuinda. Ametoka ile saa 4, bibi akaenda kulala chumbani kwake. Bibi ana mambo huyu. Bibi sio mshamba. Huyu bibi anaweza kumkamata mwizi wake muda wowote. Amelala kule, MALU anarudi 12 kasoro. Yani kasorobo, yani 11 na madakika yake. Anarudi, ameingia, amenyata sebuleni, amepita vizuri, anaingia chumbani, va bibi huyu hapa. Haya mwenetu, unatoka wapi? Nakwambia siku ya 12 watu wakasema hapana, ngongongo, kikao familia, mama mkubwa, mama mdogo, dada wa nyumbani. Kwa hiyo alikuwa anatoka kipindi chochote, wadada wa nyumbani wanajua, lakini wanapewa pewa vitipu tipu, wanakausha. Wakaitwa familia yote, wakakalishwa chini. Haya, akaanza kuambia mwenetu, umeanza nini? Umeanza tabia mbaya, sijui. Wakamsema, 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 akaona kama wanamnyanyasa. Binti kashanogewa, kashajua mambo ya boyfriend. MALU naye mpana huyu. Kwanza wangemwacha tu atakaolewa na wewe DULIVANI mwenyewe, maana anaonekana. Kwa hiyo akae kwa kikao, akamaindi mamake mdogo, sijui akamwambia wewe, mamake mdogo akamgombeza, akamgombeza, akaona mtoto anatupanda kichwani, akamtia vitasa, akampiga. Alipopigwa akaanza kulia, akakusanya nguo zake huyo kwa DULIVANI. Mimi nisikiza hii story lakini katika mtoto mjinga mjinga, wana mapenzi ya kitoto toto ya kihindi hindi. Kwa hiyo akaondoka zake akaenda kwa DULIVANI mazima. Hey, DULIVANI tena anamkea, anamwambia don't worry, kila kitu kitakuwa sawa pale, relax, uko na mimi, sijui nini nini. We ikaanza ikapigwa simu moja, mamake mdogo, mamake mkubwa kama alisema ni rafiki yake ya Joti, huyu Joti mwigizaji. Akapiga simu, halo, naomba unisaidie, namhitaji mwanangu arudi nyumbani. Huyo kijana mwambie nampa onyo, nitamnyoosha. Wakaenda nyumbani, Joti akaenda mpaka kwa DULIVANI. Akaenda akaongea naye DULIVANI, akarudi ndani. DULIVANI tia amenyong'onyea. Karudi ndani, anambia jiandae uondoke uende nyumbani. Niende nyumbani tena? Mimi sitaki, nyumbani wananipiga, hawanipendi, sijui mimi nakupenda, mimi nakaa na wewe. Nikasema mtoto kautaka kweli huyu. Anapenda mambo makubwa mtoto yule, ndio maana anazunguka media nzima, anaongea comfortable, yani kama ni kitu cha maana alikuwa anakifanya. Kumbe alikuwa anatoroka nyumbani. Binti, ukikaa kwa wazazi unataka ufuate masharti ya nyumbani. Ulikuwa unataka kuzunguka na DULIVANI wako, mke kama hawezi kufuata protocol za kuoa, basi alitakiwa akwambie bwana, wewe sema ushakuwa mkubwa, unataka kufanya biashara zako, amfungulie hata biashara cha uongo na kweli, aende akajitegemee nyumbani. Sio wewe unataka kwa wazazi, unataka urudi saa 11 asubuhi. Binti, umepagawa wewe. Alafu mtasema oh, amerogwa, akili zake timamu, kapagawa mtoto. Sijui DULIVANI, alafu mtu anakuja kuambia eti DULIVANI shoga, sijui nini. Mtoto katika mtoto watu kachanganyikiwa kawa anatoroka nyumbani. Nyie msiongee maneno msiyojua, tema mate chini. Uno, eti kuyajua yote. Subirini sasa niwape mkanda, mmeanza kucomment wewe mtweni sahau vingine. Kwa hiyo DULIVANI alivyorudi ndani akamwambia jiandae, ameshaongea na Joti hapo. Jiandae. Akajiandaa chap chap, akajiandaa akaondoka. Wakati wako njiani DULIVANI analia, no, mimi nakupenda sijui. Jamani, watoto wana mapenzi ya kijinga. Eti nimetema mate kitanda. Akaanza kulia na yeye MALU na eti anaanza kulia, anabembeza, mna itakuwa sawa, najua yataisha na nini. Akaingia ndani ya geti, haongei na mtu, wakanuniana ndani huko, akawa familia haimwongeleshi, haimwambii chochote, mpaka wakaanza kuongea baada ya siku 3. Akarudia mchezo ule ule, mambo likamnogea tena, akawa amemisi, akarudi kwa DULIVANI. Wakawa wanarudi hivyo hivyo kubiana kubiana, bibi akawa anagomba.
Mamake kipindi chochote hayupo, ndo mamake akawa anarudi kutoka, asema alikuwa Chunya. MALU na DULIVANI mahusiano yao yalianza vipi? Yalianza DULIVANI alikuwa anaenda kumchukua MALU kwao, anamwambia nimeshafika getini, njoo nje. Anaenda MALU anaenda anachanganyikiwa huko, anafanya yao, anafanya kila aina anachotaka, anarudishwa. Mambo mtoto yakamnogea, mambo yakawa matamu, akawa anatoroka usiku. Ikifika saa 4 anasema kwao, nyumbani kwao wanalala mapema sana, yani saa 2 saa 3 wao wameshalala. Sijui alikuwa anakaa na bibi yake, ameloa bibi yake sana. Kwa hiyo saa 2 saa 3 washalala. Yeye anasubiria ikifika saa 4 ananyata taratibu, anaondoka na ufunguo wa spare, anaenda kwa DULIVANI. Kaa wewe, wanafanya mambo yao usiku kucha. Watu sisi tuko busy tunaomba, wao wanafanya mambo yao huko usiku kucha. Wametoka saa 11 anarudi. Oh. Saa 11 anarudi nyumbani. Anarudi nyumbani, bibi yake akamwambia, mbona umebadilika binti? Wewe unalala saa 11 saa 12 hivi. Wewe wakati wenzako wanaamka washughulike hapa na pale, wewe ndo unalala mwenzetu. Kwa nini umekuwa hivi, umebadilika? Kumbe bibi akasema huku kuna kitu. Bibi siku moja akamuinda. Ametoka ile saa 4, bibi akaenda kulala chumbani kwake. Bibi ana mambo huyu. Bibi usio mshamba. Huyu bibi anaweza kumkamata mwizi wake muda wowote. Amelala kule, MALU anarudi 12 kasoro. Yani kasorobo, yani 11 na madakika yake. Anarudi, ameingia, amenyata sebuleni, amepita vizuri, anaingia chumbani, va bibi huyu hapa. Haya mwenetu, unatoka wapi? Nakwambia siku hiyo 12 watu wakasema hapana, ngongongo, kikao familia, mama mkubwa, mama mdogo, dada wa nyumbani. Kwa hiyo alikuwa anatoka kipindi chochote, wadada wa nyumbani wanajua, lakini wanapewa pewa vitipu tipu, wanakausha. Wakaitwa familia yote, wakakalishwa chini. Haya, akaanza kuambia mwenetu, umeanza nini? Umeanza tabia mbaya, sijui. Wakamsema, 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 akaona kama wanamnyanyasa. Binti kashanogewa, kashajua mambo ya boyfriend. MALU naye mpana huyu. Kwanza wangemwacha tu atakaolewa na wewe DULIVANI mwenyewe, maana anaonekana. Kwa hiyo akae kwa kikao, akamaindi mamake mdogo, sijui akamwambia wewe, mamake mdogo akamgombeza, akamgombeza, akaona mtoto anatupanda kichwani, akamtia vitasa, akampiga. Alipopigwa akaanza kulia, akakusanya nguo zake huyo kwa DULIVANI. Mimi nisikiza hii story lakini katika mtoto mjinga mjinga, wana mapenzi ya kitoto toto ya kihindi hindi. Kwa hiyo akaondoka zake akaenda kwa DULIVANI mazima. Hey, DULIVANI tena anamkea, anamwambia don't worry, kila kitu kitakuwa sawa pale, relax, uko na mimi, sijui nini nini. We, ikaanza ikapigwa simu moja, mamake mdogo mamake mkubwa kama alisema ni rafiki yake ya Joti, huyu Joti mwigizaji. Akapiga simu, halo, naomba unisaidie, namhitaji mwanangu arudi nyumbani. Huyo kijana mwambie nampa onyo, nitamnyoosha. Wakaenda nyumbani, Joti akaenda mpaka kwa DULIVANI.